Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipoishia. Tulikuwa tumeitana wote kabisa pale, na mimi nilikuwa na yule dereva wangu ambaye nilikuwa nimemtumia mchana kutwa kama day worker yule, na bosi alikuwepo pale pia, na Dastani ambaye alikuwa anafanya michezo ya uchawi alikuwepo pale, na tulikuwa tunataka tufikie muafaka kabisa, kama sio mimi kuacha kazi basi Dastani ndio aache kazi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 9 ni kukumbusha tu kwamba simulizi hii ya Mlango wa Nyuma ipo kwenye application ya SMX app, inakusubiria wewe tu na ipo yote kabisa imekamilika. Cha kufanya ni kupakua application hiyo na kuenjoy simulizi hii nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix. Hapo nikamwona Dastani pamoja na mwenzake wanatazama na kisha walizungumza kilugha, alafu Dastani akamgeukia bosi Freddy. Sasa bosi, kule kwetu hakuna sehemu ya kulaza gari, bora huyu jamaa msaidie mpaka picha ya ndege. Kama hatuamka vizuri kesho, basi sisi tutalifuata mapema, alishauri vile Dastani. Na hapo bosi bila kuzungumza neno akanitazama mimi, na mimi nikajifanya kama nilikuwa busy tu na maumivu ya kichwa. Bosi akamtazama yule suka wangu wa dewaka yule. Wewe ni dereva? Aliuliza vile bosi Freddy, naye akajibu pale pale, ndio, na hata leo nilikuwa naye kutwa nzima. Hapo Freddy akamtazama Dastani ambaye ni kama alikuwa anataka kumkonyeza suka wangu kusudi asizungumze vile. Kwa hivyo Dastani, leo pia hukuwahi kwenda ruti? Swali hilo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa ni zito sana kwa Dastani, na yule suka wangu akawahi kujibu pale pale. Pia yeye alipatwa na dharura, tumemchukua njia panda ya Kwala kule. Hapa kwa haraka sana Dastani akadakia pia. Nilienda kumwona shangazi yangu anaumwa kule bosi, alizungumza yule Dastani, na hapo bosi akamtazama tena yule suka wa Deiwaka. Sasa unasemaje bro, utampeleka dogo picha ya ndege? Lakini muhimu pia kama mtapitia hospitali akaangalia hicho kichwa chake hicho, alizungumza pale bosi Freddy, na yule suka alikubali, maana alikuwa anajua kabisa kwamba asingefika mbali angeniachia mimi gari. Basi poa, nyinyi mnaweza kwenda tu, tutawasiliana pamoja na Hansi asubuhi kuona mnaendeleaje. Kama bado basi mtalifuata tu gari kisha muendelee na kazi, alizungumza pale bosi wakati wa kuagana, na kina Dastani wakaondoka zao, na uko bosi alikuwa anaelekea kwenye gari lake tu. Samahani bosi, hauna gari jingine nipige kazi mdogo wako hapa kwa sasa niko benchi tu, alizungumza vile yule dereva wangu wa Deiwaka yule, na huko alikuwa anamfuata bosi ambaye huyu alikuwa amesimama akiwa anamsubiri yeye, na huko akina Dastani ambao walikuwa kama mita 30 hivi kutoka pale ambapo tulikuwepo, walikuwa wanageuka na huku kama walikuwa wanatamani kurudi hivi kusudi wasikilize jibu ambalo atapewa yule suka. Nadhani tutazungumza vizuri, we mpeleke kwanza dogo, alizungumza pale bosi Fred na kutaka kuendelea tu na safari yake. Bosi, hakuna mgonjwa hapo, alikuwa anazuga tu, lakini kuna kitu tulikuwa tunahitaji ukione we mwenyewe kwa macho yako, alizungumza pale yule suka kwa sauti ya chini, japo tayari wakina Dastani walikuwa wameshafika mbali na hakuweza kabisa kusikia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Kauli ile ilimshtua sana bosi na kunitazama mimi ambaye sasa nilikuwa natembea kwa kufuata pale ambapo walikuwepo wale wawili. Hansi, ndio kitu gani hiki sasa unafanya? Aliuliza pale bosi kwa mshangao uliokuwa umechanganyikana na hasira kweli kweli. Bosi dogo yupo kwenye hatari kubwa sana huyu. Huyu jamaa yako Dastani huyo sio mtu mzuri kabisa bosi, alizungumza pale yule jamaa na kuanza kueleza kilichotokea kutoka jana, tukio la kuumwa kichwa ghafla kabisa. Na ndio maana Dastani alikupigia simu na kuomba kibali kwamba aende kuchukua funguo za gari kwa dogo. Alikuwa anaamini kwamba hawezi kabisa kuamka akiwa salama. Alizungumza pale Suka na kuendelea kumweleza ishu ya leo kwamba alikuwa amemkuta Dastani anatokea Kwala kule akidai kwamba yuko Vigwaza, na jinsi walivyokuwa wanazungumza yeye na mdogo wake wakiwa ndani ya gari kuhusu kuniondoa mimi kwenye gari na ule dogo kuja kuchukua nafasi yangu mimi. Lakini pia akamweleza kuhusu ile karatasi ambayo alikuwa ameikuta chini ya siti na kile kifurushi cha jana, bahati nzuri nilikuwa nacho ndio, na vyote tulimuonyesha bosi. Alafu nakumbuka pale ambapo tuliwaeleza kwamba sisi hatujaingia kabisa kwenye gari kutoka wameshuka wao, yeye pamoja na mdogo wake walizungumza kilugha.
Aliuliza vile Suka, na bosi aliitikia kwa kichwa kwamba alikuwa amesikia hilo. Basi pale Dastani alikuwa anamueleza dogo kwamba tayari mambo yamevurugika na wakikubali itawarudia wenyewe. Na mara baada ya hapo akakataa kuingia kwenye gari kwa kisingizio cha kwamba hana sehemu ya kuegesha gari. Wakati mwanzo alikuwa tayari, na isitoshe Malamba Mawili kuna vituo vingi tu vya kulaza magari. Alimaliza kueleza vile yule Suka. Hapa bosi akatulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari jambo na kisha akanitazama mimi. Vipi Ansi, wewe unashauri kitu gani hapa? Akaniuliza vile bosi, na hapa bila kupepesa macho nikamjibu pale pale. Bosi, kwa kweli jamaa siwezi kabisa kuendelea naye hata siku moja tu mbele. Kama unaona huwezi kabisa kumtoa basi naomba mimi ndio nipumzike. Huo ndio ulikuwa na ushauri wangu kwa bosi ambaye alitulia kidogo na alikuwa anatafakari kile ambacho nilikuwa nimezungumza mimi. Na kwa sababu basi wewe nenda na gari halafu nitazungumza naye mimi. Alizungumza vile bosi na mimi nikaingia kwenye gari na kuondoka zangu. Kitu ambacho hatukijua kumbe Dastani hakuwa ameondoka muda ule. Maana nakumbuka usiku wa saa 6 bosi akanipigia simu. Hasa nimezungumza na Dastani, kumbe sio yeye anayefanya hayo mambo. Ni huyu rafiki yako ambaye ulikuwa naye pale. Hebu achana na huyo rafiki yako kusudi uendelee na kazi. Aliniambia vile bosi Fredi, na nilipochunguza vizuri niligundua kwamba Dastani alipoona kwamba tulikuwa tunamganda bosi naye hakuondoka kabisa katika eneo hilo, akajibanza sehemu ili kusudi afuatilie maongezi yetu. Nilimwitikia bosi vizuri tu, na siku ya pili sikuamsha gari mapema. Nilitoka mida ya saa 4 mpaka kazini kwake nikiwa nimeshampigia simu Dastani kwamba tukutane kule, naye akaja pamoja na mdogo wake kama kawaida. Bosi, tumefanya kazi vizuri sana kwa miaka mingi sana. Mimi naomba niishi hapa na nikajaribu maisha mengine, na kama nikikwama nikarudi kwako basi nitaomba unipokee. Nilimweleza vile bosi wakati namkabidhi funguo za gari, ambapo hakuonyesha kusikitishwa wala kupatwa na kigugumizi chochote cha maamuzi. Basi poa dogo, ukiwa na shida basi usisite kuniona, alizungumza vile bosi. Mara baada ya hapo nikamtazama Dastani ambaye muda wote yeye na mdogo wake walikuwa wanakenua meno kwa furaha tu. Bro, nakutakia kazi njema, nilizungumza vile kabla ya kuaga na mimi kuondoka zangu. Hivyo ndivyo nilivyoachana kabisa na kazi ya daladala na kuhamia kufungua gereji ndogo ya kutengeneza pikipiki pale kwa Matiasi pamoja na duka la vifaa vya pikipiki na bajaji. Lakini pia nilikuwa nauza mapambo pamoja na vifaa vya manukato ya magari. Nakumbuka nilimjulisha mjomba kuhusu kuacha kwangu kazi kwa rafiki yake Fredi. Nilimweleza kilichotokea chote na akaniunga mkono kwa maamuzi hayo ambayo mimi nilikuwa nimeyachukua. Maisha yalikuwa ni mazuri mno mara baada ya hapo. Hata afya yangu ya ngozi pamoja na mwili pia vilianza kunawili, maana nilikuwa nakula vyakula tofauti ambavyo nilikuwa napika mwenyewe, na huko nilikuwa nalala kwa wakati na kuamka mida ambayo mimi nilikuwa nahitaji mwenyewe. Bahati nzuri pesa ilikuwa inaingia vizuri tu, japo sio kama ilivyokuwa kwenye daladala. Sasa nilikuwa naweza kununua nguo na viatu tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa napata muda wa kubadilisha nguo na kuonekana vizuri zaidi katika muonekano mzuri ambao hata mimi nilikuwa naupenda. Baadhi ya watu walisema kwamba walikuwa wananifananisha na kondakta mmoja hivi wa damu kata. Nilikuwa nashika kidogo kwa sababu huyu ambaye walikuwa wanamfananisha nilikuwa ni mimi mwenyewe. Miezi 4 mbele nikiwa nimeshanogewa na maisha yale, na huko nilikuwa nimepata marafiki wengi tu pale kwa Matiasi ambao ofisi yangu ilikuwepo. Siku moja nilipigiwa simu na mke wa bosi Fredi. Alikuwa analalamika juu ya mtu niliyekuwa nimemwachia gari, yani bwana Dastani. Yani umetuletea kituko kabisa yani. Hesabu alitimiza wiki moja tu, lakini siku zote visingizio tu, mara sijui kuna mtu ananiloga gari, mara sijui bosi twende kwa mganga gari halijazindikwa. Yani ni ujinga mtupu kila siku. Na kaka yako Tazani amepewa limbo hata vile. Wala hao ni ujinga huyu mshenzi unaoendelea. Pia nakubali tu. Aliuliza vile shemeji yangu huyo ambaye aliendelea tu kulalamika na kuniuliza ni kwa nini nilikuwa nimeacha kazi. Ama malipo yalikuwa ni madogo usingesema, lakini shemeji, yani wewe kwa miaka uliyofanya kazi hapo ulikuwa umeshazalisha gari moja jingine. Hebu na mwenzako mwezi wa 4 sasa hivi hata milioni 2 hajafikisha. Alizungumza vile shemeji mke wa Fredi. Ukweli sikuzungumza lolote la kumponda Dastani, maana nilikuwa najua kabisa kwamba akifanya mambo yake kesho nitaonekana mimi ni mgombanishi. Mwaka mmoja ulikatika. Hatimaye mwaka mmoja na miezi miwili sikuwa na mawasiliano na marafiki wa zamani kabisa, yani akina Kimti na wengine wengi ambao nilikuwa nawapatia daiwaka, na hata Afande Sala pia sikuwa na mawasiliano naye, licha ya kwamba naye alikuwa anakaa pale pale kwa Matias vile vile, lakini nilikuwa sijawahi kabisa kumuona wala kupajua nyumbani kwake.
Marafiki pekee hata nikipoteza namba yao ya simu walikuwa wananitafuta moja kwa moja. Walikuwa ni Pombo pamoja na mke wake Loveness. Kipindi hicho pia ndio kipindi ambacho nilianza kuona kwamba kulikuwa na umuhimu wa kuwa na mpenzi wa kudumu, na sio kwamba nilikuwa sijawahi kabisa kuwa na mwanamke. Nilishawahi kuangukia kwa wanawake wawili. Mmoja alikuwa ni jirani wa pale ambapo nilikuwa nimepanga. Alikuwa anaishi na dada yake ambaye alikuwa ameolewa na jamaa mmoja hivi wa Wizara ya Elimu. Huyu alikuwa anaitwa Sofia. Nilipotezana naye mara baada ya kuondoka zake, mara baada ya kumaliza chuo ambacho alikuwa anasoma cha uuguzi pale Tumbi. Wa pili alikuwa ni Shani. Huyu alikuwa ni binti mdogo tu ambaye huyu nilikuwa namuona kila Jumapili akipita pale kwenye kijiwe changu. Alikuwa anatokea kanisani. Alikuwa anapenda sana kusalimia na kunichekea chekea hivi. Hata nilipojaribu kumwimbisha hakupindua hata sekunde. Alikubali mara moja tu. Nilifanikiwa kuanguka naye mara mbili kabla sijagundua kwamba yule alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Niliachana naye mara moja, lakini nilitumia busara kubwa sana katika kuachana naye. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho nilikutana na bosi Fred akiwa na mke wake maeneo ya Mbezi, ambapo waliponiona walishangaa sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa naonekana muda ule. Samahani, wewe ni Hansi au? Alinistua vile bosi Fred ambaye alitangulia kuniona. Oh brother, shikamoo. Nilimsalimia vile bosi Fred kwa mshangao wa furaha kweli kweli, na wakati ule nikamwona shemeji na mke wake ambaye naye nikamsalimia pia. Marhaba Hansi, naonekana mambo yako ni mazuri sana siku hizi. Unaishi gani kwa sasa hivi? Aliuliza vile bosi Fred, na huku alikuwa ananiangalia kwa macho fulani ambaye moja kwa moja nilikuwa nahisi kwamba alikuwa anahisi kabla sijatoka kwake nilikuwa nimeiba pesa, na mimi nikaamua kujiongeza pale pale. Ni kawaida tu bosi, nimemshika sehemu moja hivi natengeneza pikipiki tu. Nilimweleza vile bosi Fred na mke wake ambao waliomba tukae sehemu kusudi tuzungumze mawili matatu. Nilikubaliana nao japo sikujua kabisa walikuwa wanahitaji kuzungumza na mimi kitu gani. Tulienda kwenye baa moja jirani na stendi ya Mbezi iliyokuwa inafahamika kwa jina la Full Dose Bar. Tuliagiza vinywaji ambapo alilipia wao wenyewe na kisha tulianza maongezi. Kwanza bwana, samahani sana bwana Hansi kwa yote yaliyotokea nyuma, lakini pia pole sana, maana tumegundua magumu yote ambayo ulikuwa unapitia kiasi cha wewe kuamua kuacha kazi ghafla tu. Na mimi sijui kabisa nilikuwaje, sikuweza hata kuzinduka na kutambua umuhimu wako. Lakini ukweli ni kwamba nilichelewa sana kugundua kwamba Dastani hakuwa mtu mzuri. Alizungumza vile bosi Fred ambaye aliendelea kueleza kwamba mara baada ya kuondoka mimi na kumwachia gari Dastani hakuwahi kabisa kutimiza hesabu. Kila siku alikuwa anasingizia tu gari bovu kabla hajaanza kusema kwamba kuna wenzake walikuwa na mroga. Kwa hivyo alikuwa na shauri alete mganga alifanyie zindiko gari hilo. Bosi Fred alisema kwamba ilibakia kidogo tu amkubalie, lakini mke wake aliingilia kati na kumkumbusha kwamba kutoka wameanza biashara hiyo hawajawahi kabisa kuzindika wala kuzindua magari yao. Inakuwaje swala hili litokee ghafla tu namna ile, na wakati nyuma hawajawahi kabisa kufanya hivyo na hesabu zilikuwa zinakuja vizuri kabisa bila matatizo. Alipoua lile gari nikampatia gari jingine, na yule dereva Mchaga yule nilikuwa na mara baada ya kumfukuza kwa umbea wa Dastani, ambaye aliniambia kwamba jamaa alikuwa anakesha usiku kucha anakusanya tu abiria. Hawezi kuamini kabisa kwamba licha kuwa alikuwa analeta hesabu na kuhudumia gari, lakini nilimfukuza kabisa na kumkabidhi gari yeye Dastani ambalo hakumaliza nalo hata miezi mitatu, nalo likalala kabisa. Lakini nikampatia gari jingine tena la tatu. Hilo nilinunua kwa jamaa moja hivi na lilikuwa katika hali nzuri kabisa. Alikuwa anaeleza pale bosi Fred ambaye aliendelea kueleza kwamba licha kumpatia gari hilo tena lingine, lakini bado hakuwa analeta hesabu iliyokuwa inakamilika. Kuna siku moja nilimuita na kumpatia onyo kwamba kama ikitokea tena hawajatimiza hesabu basi nitawatimua mazima. Hapo kaka ndio nikagundua kwa nini uliamua kuacha kazi kwa ajili yake. Maana siku ya pili tu alisema kwamba amepata dharura ya kwamba hatoenda ruti, kumbe hakuwa na dharura yote ile. Badala yake alienda kwa mganga, na niligundua hivyo mara baada ya kumnasa kwenye kamera za nje ya nyumba yangu akiwa anamwaga dawa karibia na mlango. Kwa bahati nzuri huwa anakagua sana video za kamera za usiku kucha, japo wanatazama kwa haraka, lakini niliweza kumwona Dastani akiwa anafanya ushirikina wake mbele ya nyumba yangu kabisa. Niliwajulisha watoto pamoja na mke wangu kwamba wasitumie mlango wa mbele mpaka tupate ufumbuzi. Nilimuita Dastani na kisha kumwambia atoe uchafu wake, na akirudia tena nilisema kwamba nitamfunga. Aliendelea kusimulia vile bosi Fred ambaye alieleza kwamba tukio la mwisho ambalo lilimfanya ashindwe kabisa kumvumilia Dastani ilikuwa ni kitendo cha yule ndugu yake kutoroka na pesa zake za hesabu ya siku tatu kabisa.
Hapo sasa nilimkamata Dastani na kumtupa ndani ambako alikaa kwa wiki 3. Nikaja kumtoa mara baada ya ndugu zake kulipa pesa zangu zote. Nilimtimua moja kwa moja mara baada ya hapo. Nashukuru mpaka sasa nimeshafufua magari yote mawili ambayo alikuwa ameharibu na sasa mambo yalikuwa yanaenda vyema kabisa. Alimaliza kueleza vile bosi Fredi na mke wake alizungumza naye. Lakini pia tumekumbuka kwamba hatukuwa waungwana kabisa kwako wakati ukiagana na sisi. Maana tulifanya biashara pamoja kwa miaka mingi ukatuletea faida nzuri ambayo tulinunua gari jingine. Ukweli tulipanga tukutafuta, lakini namba zako za simu hatukuwa nazo. Lengo lilikuwa ni kwamba tukupatie fedha ambayo ingekusaidia kuanzisha maisha mapya, maana hujawahi kabisa kutufanyia jambo lolote baya kwa miaka yote ambayo umekaa na sisi. Tunaomba utusamehe sana kwa yote. Alizungumza vile shemeji, na mimi niliwaeleza kwamba sikuwa na kinyongo chochote na wao, lakini nilishukuru tu kwa sababu niliondoka salama bila ugomvi wowote na gari nilikabidhi likiwa salama kabisa. Tulitumia masaa mawili kuzungumza hili na lile, kisha tuliagana, huku alikuwa anachukua nambari yangu ya simu na huku alikuwa ananieleza kwamba kama nitakuwa na shida yoyote basi niwajulishe tu, maana wao wananichukulia kama ndugu kabisa kwao. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jinsi nilivyokuwa nimehudumu kwenye gari lao kwa muda mrefu. Na mwezi mmoja baadaye nilipokea shilingi milioni 1 kwenye simu yangu. Mwanzo nilihisi labda pengine mtumaji alikuwa amekosea namba, lakini baadaye nilikuja kutambua kwamba ilikuwa natoka kwa bosi Fred ambaye alinipigia simu baadaye na kuniuliza kama nilikuwa nimeona ile pesa. Nilimshukuru sana bosi Fred, maana ile pesa nilijua kabisa ingenisaidia mno katika maisha yangu. Maisha yalizidi kwenda mbele, siku zilizidi kukatika, ofisi yangu ilizidi kuwa kubwa sana na kujipatia wateja wengi mno, na ilikuwa inaniongezea kipato na kunifanya niwe na uwezo wa kuhudumia hata shamba la mikorosho ekari 10 ambalo hili aliniachiaga babu yangu mzaa baba kule Mbecha, kilomita kadhaa kutoka njia pande ya Ruangwa Lindi kule upande wa barabara ya kwenda Nachingwea. Lakini pia nilikuwa nazidi kujipatia marafiki ambao wengi wao walifanya ofisi yangu kuwa ni kijiwe cha kukutania na kupiga stori. Ukweli pale kwa pamechangamka mno. Wapo baadhi ya vijana waliomba kuja kujiunga na mimi kama mafundi na kujipatia pesa ndogo ndogo za kujikimu, na mpaka leo hii nakutana tena na Sumaya. Nilikuwa nimeshamsahau kabisa akilini mwangu, ukiachilia mbali kukaa miaka miwili bila kumuona wala kuwasiliana naye. Lakini pia leo hii niliweza kumuona akiwa amezidi kuwa mzuri maradufu. Umbo lake lilikuwa limenawiri na kuzidi lile la mwanzo, na hata uongeaji wake pia ulikuwa ni wa upole na utulivu uliokuwa unaonyesha taswira kamili ya mtu aliyokuwa na maisha yake mazuri tu. Nasi nimekuuliza mbona unijibu? Hivi ni kweli ulikuwa unafanya kazi kwenye daladala kwa ajili yangu mimi? Maana ni kweli kabisa mara baada ya mimi kumaliza chuo ukaacha ile kazi. Akaniuliza tena Sumaya kwa sauti fulani ambayo hii nilishindwa kabisa kuitafsiri kama ilikuwa ni sauti ya furaha ama ilikuwa ni sauti ya huzuni, maana ilikuwa kwa katikati na huku macho yake yalikuwa mbele tu yanatazama barabara. Wakati ule sijui hata tulikuwa tunaelekea wapi. Wewe ulijuaje kama kipindi kile mimi niliacha kazi pia? Nilimuuliza vile Sumaya, na huko nilikuwa najitahidi sana kujiweka kama vile sikuwa katika mshangao wala mshtuko wowote ule kumuona tena Sumaya ambaye huyu alikuwa amependeza kupita kiasi na alikuwa ni mzuri kuliko wakati ule akiwa anasoma chuo kule IFM. Yani alikuwa ametoka kwenye muonekano wa mtoto wa bosi na kuwa na muonekano wa bosi mwenyewe ama mke wa mtu mwenye pesa kweli kweli. Tabora nilikaa miezi 4 tu na kisha nikarudi tena Dar es Salaam. Nilikuja pale chama kukuulizia kama unalaza gari pale bado. Nikaambiwa kwamba hukuwepo tena pale. Hata hivyo sikukaa sana, nikarudi tena Tabora ambako baba aliniita na kuniambia kwamba kuna kazi nilikuwa nimeipata kwenye benki moja binafsi hivi. Huko nilianza kazi na kumaliza mwaka mzima mpaka nilipokuja tena huko Dar es Salaam mara baada ya kupata kazi bandarini, ambako niko sasa hivi ndo nafanya kazi huko. Nafanya kazi kama mhasibu. Alizungumza vile Sumaya ambaye leo alikuwa anaonekana tofauti kabisa na kipindi kile. Yaani nilikuwa naona kama vile thamani yake imeongezeka maradufu kuliko mwanzo. Ah, hongera sana, kumbe umefanikiwa kupata kazi serikalini. Nilimpatia hongera kwa sauti ambayo ilikuwa imeshakamka kuonyesha kwamba nilikuwa nimejisikia vizuri vile ambavyo alikuwa amepata kazi. Nikamwona akiwa na tabasamu. Ndiyo, ni juhudi zako hizi Hansi zimezaa matunda. Ndio maana nikarudi tena kusudi nikutafute nikuunganishe upate kazi kule bandarini kama fundi wa magari pamoja na mitambo ya kubebea mizigo. Lakini sikufanikiwa kabisa kukupata. Nikaenda pale stendi Mbezi kukuulizia, napo nikaambiwa kwamba ulishaachaga kazi muda mrefu tu. Alizungumza vile Sumaya ambaye licha kwamba alikuwa anaendesha gari, Lakini mara kwa mara alikuwa ananitazama mimi kwa macho ya tabasamu na alikuwa kama haamini hivi kama tulikuwa tumeonana tena. Lakini kiukweli macho yetu yalipokuwa yanakutana, alikuwa anashindwa kabisa kumudu kunitazama usoni. Hata sijui alikuwa anawaza kitu gani muda ule, japo kuna dalili fulani ya unyonge aliyokuwa nayo mwanamke huyo mrembo wangu wa siku zote, lakini sikujua kabisa kwa nini alikuwa amebadilika kiasi kile. Da. Sasa hapo si nimeshakosa zari tayari jamani. Ni kweli nilikuwa naaminisha kwamba nilikuwa nimekosa zari kwa sababu hakuwa na kitu nilikuwa natamani kama kazi za serikalini. Wala usione wasiwasi wowote ule Hansi. Nitakupigania mpaka upate kazi. Jambo zuri ni kwamba tumekutana. Wacha kwanza tuende huko alafu turudi tukatafute sehemu tukae tuzungumze vizuri. Alizungumza vile Sumaya ambaye kiukweli kutoka nilipokuwa nimeanza kumuona Maya wakati ule akiwa anasoma, hakuna siku hata moja ambayo nilikuwa nimemzoea na kumuona kwamba ni wa kawaida tu. Kila siku ambayo nilikuwa namuona alikuwa mpya kabisa. Niliacha ile kazi nijaribu maisha mengine. Ndio kama unavyoniona hapo. Nilijibu vile kisanii nikiwa nakwepa swali la Sumaya la kwamba nilikuwa nimeacha kazi mara baada ya yeye kumaliza chuo. Nilimwona Maya akiwa ananitazama kwa macho fulani yaliyokuwa yamejaa hali fulani ya hisia za upendo ndani yake hivi. Na kwa kipindi chote umekuwa ni rafiki wangu kipenzi sana. Daima kwa miaka yote ulikuwa unanitendea wema tu, japo sijawahi kabisa kukulipa kwa fadhila zako zote ambazo ulikuwa unazitenda. Alizungumza pale Sumaya na kunifanya nitabasamu kwa furaha, na huko nilikuwa nahisi moyo wangu ulikuwa ni mwepesi kwa amani ambayo nilikuwa nimeipata. Maana licha ya kwamba nilifanya mengi kwa mwanamke huyo, lakini alikuwa hajawahi kabisa kukiri mbele yangu kama anauona na kuelewa msaada ambao nilikuwa nampatia. Na kabla sijazungumza lolote nikamwona Sumaya akiwa anaendelea kuzungumza. Vipi lakini umeshaoa siku hizi? Aliuliza pale Sumaya, na huko alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Bado nipo nipo mwenyewe kama ulivyoniacha vile vile tu. Jibu langu likamshtua sana Sumaya. Usiniambie Hansi, ama uliacha mwanamke kijijini kwenu nini? Aliuliza vile Sumaya kwa mshangao, na uso wake ulikuwa na tabasamu. Kweli niliingiwa na unyonge wa ghafla kabisa, maana niliona kama vile Sumaya alikuwa ananiona ni mtu wa ajabu sana kwa ule mshangao wake. Nilikuwa natamani kumweleza moja kwa moja jinsi ambavyo nilikuwa najisikia kwake, lakini nikavunga tu, maana sikujua kabisa kama alikuwa ameshaolewa ama la. Nikaamua kutoa jibu la kwenye kitabu tu. Hapana, sijaacha mwanamke yote wala, lakini nadhani bado sijabahatika kupata mwanamke. Naamini muda utafika na nitampata mwanamke ambaye anajua thamani ya penzi ambalo nimelisubiria kwa miaka mingi sana. Nilizungumza pale kwa sauti tulivu ya upole na nzito kidogo, na huko macho yangu nilikuwa nimeelekeza mbele tu, japo kwa ujanja wa hali ya juu sana nilikuwa namtazama Sumaya. Nilimwona akiwa na tabasamu kidogo, alafu akaniangalia, na huko alikuwa anaendelea tu kuendesha gari na kutabasamu, na tena lilikuwa ni tabasamu pana kabisa lililokuwa linakaribiana na kicheko, na ile midomo yake mizuri ambayo alikuwa ameikoreza rangi ilizidi kuwa mizuri zaidi. Basi wewe mwanamke anachelewa kuipata bahati hiyo jamani, alizungumza pale Sumaya kwa sauti fulani iliyokuwa imejaa hisia fulani za kutoka moyoni hivi, na huku alikuwa anatabasamu na macho yake amenielekezea mimi ambaye nilianza kuona mambo yalikuwa yananizidia hivi. Sasa Maya, huko tunaelekea wapi sasa? Ama kuna mtu unamfahamu huko? Nilimuuliza pale Sumaya ikiwa ni hatua ya kuhama kwenye maongezi yale ya mapenzi. Oh, hivi sijakwambia eh? Mwenzako anaenda kumuona Richard, si unamkumbuka yule mwanaume wangu yule? Alizungumza pale Sumaya kwa sauti fulani ya kinyonge. Ukweli ile tu kusikia jina la bwana Richard, moyo uliuma sana kwa wivu. Nilikuwa namuonea wivu sana Richard ambaye nilikuwa najua kwamba huyu alikuwa ni mwanaume mdanganyifu ambaye nilikuwa nimemshuhudia akiwa anashindwa kutoa huduma kwa Sumaya. Zaidi alikuwa anaomba pesa kwa mwanamke huyu ili hali yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali kabisa, na Sumaya alikuwa ni mwanafunzi kwa muda ule. Sasa itakuwaje kwa sasa Sumaya alikuwa na kazi kabisa? Si ndio atakuwa anahitaji kununuliwa kila kitu wakati hakuwa na mapenzi ya kweli. Lakini nikajikaza kiume tu. Na yule mjeda yule namkumbuka vizuri, hivi mnaishi pamoja kwa sasa? Niliuliza bali swali la kizushi nikiwa nalinganisha na swali ambalo alikuwa anasema kwamba anaenda kwake na kusema kwamba anaenda kwao. Na kama unajua wanawake ingekuwa wanaishi nyumba moja, basi angesema kwamba naenda kwangu. Hapana, naenda kumtazama tu, nimesikia kwamba ameumia mguu. Hata yeye hajui kama naenda kumtazama kwake. Kwa bahati ni kwamba anapajua kwake kwa sababu nilifika wakati anaanza ujenzi. Alijenga hapo mbele tu. Alizungumza pale Sumaya, na hapo moyo wangu ulitekenyeka kidogo kwamba ina maana miaka yote hii alikuwa hapajui kwa mpenzi wake alipokuwa anakaa, ambaye niliwahi kusikia kwamba alikuwa amemchangia shilingi milioni 2 katika ujenzi. Na Sawa, sasa ni kwa nini unaenda tu kabla hujampigia simu labda kumuuliza kama yuko nyumbani? Nilimuuliza bali Sumaya, na huko nilikuwa najitahidi kuficha hali yangu ya mshtuko na mshangao ambao nilikuwa nao. Napatikana hewani kutoka saa 7 nilipompigia kwamba naenda kwake kumtazama, alizungumza vile Sumaya. Kwa kweli jinsi ambavyo nilikuwa najisikia wakati ule, nilikuwa natamani hata nimtukane Sumaya, lakini nashukuru kwamba mdomo wangu una breki nzuri, maana niliweza kujizuia. Lakini nikashangaa sana kuona moyo wangu ulikuwa unapata furaha na amani. Ilikuwa ni pale niliposikia kwamba licha kwamba hawa wawili walikuwa katika mapenzi kwa muda mrefu, lakini kumbe bado walikuwa wanaendelea na kuzimiana simu. Ghafla nikamwona Sumaya akiwa anaonekana kunyongea hivi na kutulia kwa sekunde kadhaa kama vile alikuwa anatafakari jambo. Na huku safari ilikuwa inaendelea taratibu hivi, tulikatiza kwenye barabara za mitaa tukiwa tunaburudishwa na sauti nzuri ya chini ya muziki uliokuwa unatoka kwenye redio ya gari sambamba na harufu nzuri ya marashi ambayo haya yalikuwepo kwenye gari pia. Na huku macho yangu yalikuwa yanapata burudani ya kutazama hips pamoja na makalio ya Maya ambayo yalikuwa yamejaa kwenye siti ile ya dereva tu. Dakika chache baadaye, huku kigiza kikiwa kimeshatanda kweli kweli, sasa ikisomeka kwamba ilikuwa ni saa 2 kasoro za usiku, Sumaya alisimamisha gari lake Toyota Alphard mbele ya jumba moja kubwa sana la kifahari ambalo hili nje yake kulikuwa na gari mbili. Kulikuwa na Toyota IST na kulikuwa na Subaru Impreza pia, ambalo hili nilikuwa nimelitambua mara moja kwamba ni ile ya Bwana Richard. Ukweli nilielewa kabisa ni kwa nini anaweza kumiliki mwanamke mzuri kama yule, kwa sababu alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na nyumba nzuri ya kifahari kama ile, alikuwa na kazi nzuri sana kama mwanajeshi, na ni kweli alikuwa na haki ya kumiliki mwanamke mrembo kama Sumaya na hata kuchezea hisia zake bila kuogopa anaweza kumpoteza, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumtafuta mwanamke mwingine mzuri kama yeye. Yoyote ni kutokana na uwezo ambao alikuwa nao. Lakini kumbuka kwamba baadhi ya pesa za ujenzi wa nyumba hiyo zilikuwa zinatoka kwa Maya mwenyewe, maana nimeshawahi kusikia wakiwa wanazungumza, na wakati mwingine Maya alikuwa analalamika kumpatia pesa kijana huyo pasipo kurudisha. Tulishuka kutoka kwenye gari. Sumaya akanikabidhi kifurushi cha juisi na matunda kwa ajili ya mgonjwa, na mara baada ya kufunga milango yote ya gari, mimi pamoja na mwanadada Sumaya tulisogelea mlango wa jumba hili la kifahari. Lakini kabla hatujagonga mlango nao ukafunguliwa. Wote tulitega macho kuona aliyekuwa anafungua mlango alikuwa ni nani. Mimi binafsi nilikuwa najua pengine atakuwa ni Richard mwenyewe, lakini ghafla macho yangu yalimuona mfunguaji wa mlango alikuwa ni mwanadada fulani mwenye kimo cha wastani, umbo nambari 8. Alikuwa ni mweusi haswa, lakini sio weusi wa kuchosha. Alikuwa ni mwenye hips pana kweli kweli na makalio ya kuchukulia mkopo hivi. Oh, karibuni sana wageni, karibuni sana, alikaribisha vile yule mwanamke, na huko alikuwa anapokea ule mfuko mkononi mwangu ambaye kiukweli hata kama ningekaa muda mrefu pia nisingeweza kumsahau kabisa mwanamke huyu. Huyu alikuwa ni Afande Sara. Nikadua tu na kisha nikawa namtazama kwa macho ya mshangao kweli kweli. Asante wifi, nashukuru sana, aliitikia vile Sumaya, na huko alikuwa anavua viatu vyake. Ndipo na mimi nikakumbuka kwamba kulikuwa na swala hilo la kiungwana la kuvua viatu inabidi lifanyike. Nilivua viatu na kisha kufuatia nyuma ya Maya ambaye huyu alikuwa ameshaanza kuingia ndani. Tulijikuta ndani ya sebule pana ambayo hii ikanifanya nijitambue nafsi yangu kwamba maisha yangu kwa watu hawa mimi nilikuwa ni kama msindikizaji tu. Kwa kweli sebule ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani kubwa. Nilikuwa nimeshasahau kama tulikuwa tumekuja kwa Richard. Mawazo yangu yote yakawa pale ni nyumbani kwa Afande Sara. Kwa hivyo sikuwaza chochote kuhusu kwa nini tuje pale badala ya kwenda kwa Richard mchumba wake na Maya. Na wakati tunaenda kukaa kwenye makochi ya kifahari, mara tukasikia sauti. Sara oh, karibu. Ilikuwa ni sauti ya kiume kutoka kushoto kwetu, sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mshtuko na mshangao mkubwa sana, na kisha ghafla ikapotea na kuchangamshwa kilazima hivi. Mimi na Maya tukatazama upande ule wa kushoto ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Nilimwona Richard akiwa anatembea kwa kujikongoja akiwa anatumia gongo fulani ambalo hili lilikuwa limetengenezwa kisasa, na huku mguu wake mmoja ulikuwa umevaliwa POP. Nikahisi kabisa kwamba hapa kulikuwa na dalili ya fumanizi. Nilimtazama Sumaya nikamwona akiwa anamtazama Richard kwa kutabasamu hivi. Asante sana kaka, pole sana. Nimekuja kukuona, nilisikia tu kwamba umeumia, alizungumza vile Sumaya kwa sauti iliyokuwa imechangamka kiasi cha kunishangaza hata mimi kwamba ilikuwa imekuaje anamuita Richard kaka. Nilimtazama Sara ambaye alikuwa amesimama mbele ya friji anaweka matunda na juisi kwenye friji, ambaye huyu alikuwa ananitazama mimi tu. Nadhani kuna jambo alikuwa anahitaji kuchunguza usoni mwangu, lakini macho yetu yalipokutana aliyakwepesha haraka kama vile alikuwa anajui kabisa, na kisha alimtazama Sumaya. Kumbe mgeni huyu ni wifi. Nilikuwa nadhania kaka yangu hapa, Alizungumza vile Afande Sara, na huku alikuwa anamfuata Richard na kisha kumshika vizuri, na kisha alianza kumsaidia kumpeleka kwenye kochi. Mimi ambaye nilikuwa nimesimama huko miguu yangu inatetemeka, nikamtazama Sumaya ambaye kiukweli lile tabasamu lilikuwa limeondoka kabisa na kuwatazama kwa macho makali kweli kweli. Ndio wifi, nimekuja kumtazama kaka yangu, lakini niliona nisije peke yangu, nije na mume wangu hapa, alizungumza vile Sumaya ambaye ukimtazama kwa haraka haraka usingeweza kabisa kuhisi maumivu ambayo alikuwa nayo katika moyo wake kwa kile ambacho tulikuwa tumekikuta pale nyumbani kwa Richard. Na kisha Sumaya akaenda kukaa kwenye kochi la watu wawili. Karibu sana wifi yangu, karibu sana shemeji pia. Japo imekuwa ni ghafla sana, lakini hakuna kitakachoharibika, alizungumza vile Afande Sara wakati akiwa anamsaidia Richard kukaa kwenye kochi ambalo hili lilikuwa linatazamana na lile ambalo alikuwa amekaa Sumaya. Hilo lilikuwa ni kochi la mtu mmoja, na huku mguu mmoja ambao alikuwa ameumia Richard ulikuwa umewekwa kwenye stori ya kiti cha wima hivi. Kaka, karibu kae hapo karibia na wifi, alizungumza vile Sara akiwa anaonyesha kwamba na mimi niende kukaa kwenye lile kochi la watu wawili ambapo alikuwa amekaa Sumaya. Hauwezi kuamini kabisa, Afande Sara alikuwa anajifanya kama hanijui kabisa muda ule, na hiki ndicho kilichonitisha kweli kweli, ni kwa nini ajifanye kwamba alikuwa hanijui. Nikatazama kama kulikuwa na nafasi yangu kwenye ile kochi, na kisha nilienda kukaa. Nashukuru sana dada yangu, nilishukuru vile, na kisha nilienda kukaa pembeni ya Sumaya, na huko nilikuwa natamani kumweleza kwamba nafahamiana na Afande Sara, lakini sikuweza kabisa kutokana na uwepo wa Afande Sara mwenyewe pale. Lakini nadhani Sara aligundua kwamba anaweza kuvuruga mambo muda wote ule, maana kaamua kuliweka sawa swala hilo mwenyewe. Hivi kaka, mimi na wewe tunafahamiana eh? Aliuliza vile Sara, na huku alikuwa anatazama usoni kwa macho ya kujitabasamulisha mwenyewe hivi. Mtakuwa mnafahamiana, huyu si konda wa daladala huyu. Anapatikana barabara hiyo hiyo ya Chalinze Mkata, alizungumza vile Richard kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa dharau kweli kweli. Alishaachaga kazi ya kondakta, sasa hivi anaendesha biashara yake hapo barabarani hapo. Aliweka sawa Sumaya kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba kama hakupenda dharau zile za Richard ambaye ni kama alikuwa amepoa hivyo mara baada ya Sumaya kujitambulisha kwamba mimi nilikuwa na mume wake yeye. Biashara wapi bwana, wakati namuona akiwa anazuka pale kwenye banda la makorokoro ya bodaboda pale. Ilikuwa ni sauti nyingine iliyojaa dharau kweli kweli kutoka kwa Richard. Sijuagi hata nilimkosea kitu gani huyo jamaa, mara baada ya kunishukuru kwa kumtunzia demu wake kwa miaka yote, lakini muda wote amekuwa akinidharau tu. Na kwa hivyo kumbe huwa mnaonana eh? Aliuliza pale Sara kwa mshangao wa furaha hivi. Wapi, mimi nikipitaga tu pale barabarani napandishaga vioo mpaka juu. Kwanza sijazoeana naye hivyo, alizungumza vile Richard kwa sauti ile ile ya dharau. Ukweli sikuwa nimeipenda kabisa ile dharau, japo nilikuwa nimelazimika kuvumilia tu ukizingatia kwamba nilikuwa kwa watu, alafu alikuwa amenizidi vitu vingi sana kimaisha. Niliona nivumilie tu. Nadhani Afande Sara pia alikerwa na dharau zile za mume wake, kwa vile aliamua kuua so pale pale. Hivyo wewe si Hansi kondakta wa kile kibasi cha Mkata eh? Aliuliza vile Sara, na kabla sijajibu swali hilo la Sara, Sumaya akawahi kujibu pale pale. Ndiyo yeye, na kumbe kweli unamfahamu eh? Aliuliza vile Sumaya kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka kiasi kwamba nilikuwa nahisi Sumaya alikuwa amekuja pale akiwa anatarajia kabisa kukuta hiki ambacho alikuwa amekikuta. Yaani mara baada ya kufika pale na kukuta kwamba Richard alikuwa anaishi na mwanamke, Sumaya mwenyewe ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuua ile so na kujitambulisha kwamba mimi nilikuwa na mume wake, wakati hatujawahi kabisa hata kuwaza jambo kama hilo. Japo mimi nilikuwa natamani sana jambo hilo litokee kweli, na hata alipokuwa ananijibia maswali yangu mimi nilikuwa najisikia raha kweli kweli. Namfahamu sana huyu, nilikuwa namwagiza sana matunda huko Mkata Chalinze huko, alijibu vile Sara kwa sauti iliyokuwa imechangamka akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na kumbukumbu nzuri juu yangu. Oh jamani, leo basi nimefurahia sana. Hebu tuagize vinywaji. Imekuwa ni siku nzuri sana leo kukutana na marafiki, alafu jamani, kesho si weekend. Sidhani kama kuna mwenye haraka ya kuondoka eh? Alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anapapasa simu yake. Nilikuwa natamani kumsikia Sumaya alikuwa anakataa swala hilo, maana nilikuwa natamani kuondoka zangu mara moja tu, lakini haikuwa vile. Ni kweli kabisa jamani, alafu mimi pamoja na mume wangu tukipata red wine itapendeza zaidi. Na kama utapungukiwa pesa ya kununulia basi mimi nitaongeza tu, alizungumza vile Sumaya, na huku alikuwa ananiwekea mkono wake begani mwangu, na mimi nilikuwa nasikia harufu nzuri ya perfume ambayo alikuwa amejipulizia, na huku joto la mwili wake lilikuwa linanisisimua kweli kweli. Na hapo bila kupenda nikajikuta nikiwa nimetupa macho yangu kwa mwenye mali, yani Richard, ambaye macho yetu yalikutana, kwa maana kwamba Richard alikuwa anatutazama kwa jicho moja kali mno. Nilishtuka sana katika moyo wangu. Nilikuwa natamani kuutoa mkono ule wa Sumaya haraka, Lakini ningeharibu mambo, japo nilikuwa natamani sana Sara asione jicho hilo la mumewe. Hapo bila kutegemea nikajikuta uso wangu ulikuwa nageuka kumtazama Sara ambaye huyu nikamwona akiwa ameacha tabasamu fulani hivi ambalo sikuwa nimeelewa hata kidogo. Ni kama kuna kitu alikuwa amekihisi hivi. Wala usijali kabisa wifi yangu wa ukweli kabisa. Wewe ni mgeni wangu leo, basi nitaagiza na kuku wa kuchoma kabisa kwa ajili ya wageni wangu. Alizungumza vile Sara na huku alikuwa anainuka na kuichukua simu kwenye meza ya vioo iliyokuwa amebeba seti za redio pamoja na TV. Nyie mnajisumbua tu. Yaani huyu amezoea viroba, huyu atakunywaje waini huyu? Alizungumza vile Richard kwa sauti ile ya dharau na huku alikuwa anamkonyeza Sumaya kwamba aondoe mkono wake kwenye bega langu mimi. Na wewe acha kumsema kaka yangu lo. Alizungumza vile Sara na huku alikuwa anachukua simu na kisha kugeuka. Alafu alianza kuibofya kutafuta namba fulani hivi. Wanatania na bwana mtu na shemeji yake. Alizungumza vile Sumaya sambamba na kijicheko fulani cha furaha na huku alikuwa anaondoa mkono wake kwenye bega langu na alikuwa anaushika mkono wangu na kuulaza kwenye paja lake nene. Ukweli kilichonitokea ilikuwa ni msisimko wa ajabu kweli. Safari hii sikutaka kabisa kumtazama Richard ambaye hakufanya lolote, kwa sababu muda ule pia mke wake Sara alikuwa anarudi pale ambapo tulikuwa tumekaa na kukaa kwenye moja kati ya kochi la watu watatu. Alikuwa anatutazama tu sisi pamoja na kumtazama mume wake Richard, na huko makochi mawili alikuwa wazi pembeni yetu. Hey, halo. Hebu fanya hivi. Nenda kwenye duka la Kapinga la vinywaji pale kachukue chupa tatu za mvinyo mwekundu. Akupatia na bia 6 chupa utarudi nazo pamoja na pesa yake. Huyo alikuwa ni Sara akiwa anazungumza na simu yake na huku macho yake alikuwa kwetu sisi, yani mimi pamoja na Sumaya ambaye huyu muda wote alikuwa anachezea tu vidole vya mkono wangu ambao bado ulikuwa umelala juu ya paja lake lilikuwa na joto la kusisimua. Kitendo hicho ni wazi kabisa kwamba kilikuwa kinauchonyota moyo wa Richard, kitu ambacho nilikuwa nimeweza kukiona kwa macho yangu kabisa, maana muda wote alikuwa amekunja sura yake kwa hasira ya wazi kabisa na chuki, na kwa mara moja moja alikuwa anajifanya kwamba alikuwa anatabasamu ili kusudi kumzuga mke wake Sara. Na ukitoka hapo sasa pitia kwa Ras pale kuna mzigo atakukabidhi na piga simu sasa hivi. Alizungumza vile Sara na kukata simu ile, kisha alipiga kwa mtu mwingine, nadhani ndo alikuwa anapiga kwa huyo Rasi ambaye alipokuwa anazungumza naye sisi hatukusikia kabisa maongezi yale, kwa sababu aliinuka na kisha kuelekea upande wa jikoni kule. Hivyo ni kwa nini umekuja huku wewe? Aliuliza vile Richard kwa sauti ya chini ya kunong'ona hivi, na huku alikuwa anatutazama kwa macho ya hasira kweli kweli. Hapo nikamwona Sumaya akiwa anamkata jicho la hasira na kuzungumza neno lolote lile, na tayari Richard alikuwa ameshajua kilicho moyoni mwa Sumaya ni kitu gani, ambaye bado alikuwa ameushika mkono wangu ambao ulikuwa umelazwa kwenye paja nono la mrembo huyu. Msikia Maya, nyimwage na kisha muondoke bwana, mimi nitakupigia simu nitakwambia kila kitu ambacho kipo. Alizungumza vile Richard kwa sauti ile ile ya chini na karibia. Alizungumza vile Richard kwa sauti ile ile ya chini, na kabla Sumaya hajajibu kitu tayari Sara alikuwa amesharudi pale sebuleni. Oh, wageni wangu poleni sana kwa kuacha peke yenu Alizungumza pale Sara, na huku alikuwa anakaa tena sehemu ile ile ambayo alikuwa amekaa mwanzo, na hapo tuliendelea tu kuzungumza hili na lile, na huku tulikuwa tunacheka kwa furaha kweli kweli. Mara nyingi Sumaya alikuwa ananifanyia vitendo vya mahaba. Richard yeye alikuwa anazungumza mara chache tu, lakini muda mwingi alikuwa anatumia tu simu yake kuandika ujumbe. Mwanzo nilikuwa nahisi kwamba alikuwa anamtumia jumbe hizo Sumaya, lakini baadaye nikagundua kwamba Sumaya hakuwa na simu muda ule, alikuwa ameiacha kwenye gari lake kule nje. Dakika kama 15 ama 20 baadaye tayari bodaboda alikuwa ameshaleta vile vitu vyote ambavyo alikuwa ameagizwa. Ilikuwa ni vinywaji, yani waini, bia pamoja na kuku wa kuchoma ambaye huyu alikuwa amekauka vizuri kabisa, na ndizi za kukaangwa ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya mimi pamoja na Sumaya. Tulikula mapochopocho huku tukiwa tunashushia na waini taratibu, na huko mara kwa mara Sumaya alikuwa ananisaidia baadhi ya mambo kama vile kuniondoa takataka mdomoni na kwenye nguo pale ambapo nilikuwa nimejichafua kwa bahati mbaya, ama kunisogezea grasi na kuniongezea ndizi ama kuniongezea waini kama wanavyofanya wapenzi wa kizungu hivi. Hakuacha kunigusagusa kimahaba kila ambapo alikuwa anahitaji, na muda mwingine alikuwa anazidi kusogea upande wangu na kunibana kwa hips zake pana, na hiyo ilinifanya nizidi kupata joto lake zuri. Sara yeye alikuwa anakunywa tu bia, alikuwa anasema kwamba waini sio kilevi chake yeye. Hakuwa anapenda kabisa pombe yoyote ambayo ina sukari. Na huku Richard yeye alikuwa anakandamiza juisi ya embe ambayo alikuwa ameletewa na Sumaya. Hakuweza kunywa pombe kutokana na dawa ambazo alikuwa anatumia. Nadhani kwa wewe msikilizaji ungezani ya kwamba mimi siku ile nilikuwa huru mwenye kufaidi mapochopocho, lakini haikuwa vile. Ukweli nilikuwa katika wakati mgumu sana mle ndani, Nilikuwa natamani nilewe haraka kusudi nisiweze kabisa kujihisi vile ambavyo nilikuwa najihisi, yani uoga na wasiwasi mkubwa. Maana ukiachilia mbali kuitwa mume wa mwanamke ambaye mwenye naye alikuwepo pale pale, lakini pia nilikuwa nahisi labda pengine uvumilivu ungemshinda kabisa Richard na kuamua kuamsha moto pale pale. So najua tena mambo ya wanajeshi haya. Nasema hivyo kwa sababu jamaa mara kwa mara alikuwa ananikata jicho la hasira kweli kweli. Lakini kwa upande wa Sara pamoja na Sumaya walikuwa wanazungumza kwa furaha kweli kweli na vicheko vya bashasha. Ni kweli nilishindwa kabisa kuelewa kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Nilibaki tu nikiwa najiuliza maswali magumu, maana nilishindwa kabisa kuelewa kama Richard alishamweleza Maya juu ya kwamba alikuwa na mke, ama ndio leo ndio alikuwa amegundua kwamba Richard ana mke, na kama ni hivyo anawezaje kuvumilia swala hilo pale Sumaya? Maana alionekana kwamba yeye ndio amebadilisha mada kwamba alikuwa amekuja kumwona kaka yake Richard. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anajua muda mrefu kwamba Richard alikuwa na mke, na kama ndo anajua leo, kwa nini avumilie mateso ya moyo kiasi kile? Baby, unaionaje hii lady wine? Aliuliza pale Sumaya kwa sauti tulivu iliyojaa mahaba ambayo niliona kabisa kama ya kujilazimisha hivi, maana hatukuwahi kabisa kuwa wapenzi hata kwa sekunde moja kwa miaka yote ambayo tulikuwa tumejuana. Ni nzuri, unaweza kunifanya niache kunywa bia. Nilizungumza vile na wote tukacheka kidogo, kasoro Richard peke yake ambaye yeye alikuwa amekaa tu kimya akizuga kwamba yuko katika hali ya kawaida kabisa. Muda ulizidi kwenda mbele na tulikuwa tunaendelea kunywa pombe na kufurahia kwa pamoja kama kawaida. Kilevi kilizidi kutupanda kichwani na kutufanya tuzidi kuchangamka zaidi na kuzungumza kwa kujiachia. Sumaya alikuwa anazidi kunifanyia michezo ya kimahaba pale kwenye kochi ambayo licha kulewa sana, lakini bado ilikuwa inaniweka kwenye utata na wasiwasi, maana sikuwa na amani kabisa. Na licha ya yote lakini dudu yangu ilijitutumua na kuvimba mbele ya suruali yangu na kutengeneza ramani kama tango ama muhogo hivi ambao huu ulikuwa unaonekana kama umefichwa ndani ya suruali yangu hiyo. Vipi baby, unaionaje siku ya leo? Aliuliza pale Sumaya kwa sauti ya chini ya kubembeleza hivi, na huku alikuwa analaza kiganja cha mkono wake kwenye sehemu ambayo haikuwa mwafaka kabisa kwake, kwa sababu hakuwa ni mpenzi wangu Sumaya. Nadhani alikuwa anataka kuweka kwenye paja langu, lakini kwa bahati mbaya akajikuta akiwa amesogeza kwenye sehemu ya mbele ya suruali yangu, yani pale kwenye risasi pale, na kisha kuigusa dudu ambayo licha msala wote ambao ulikuwa mbele yangu, lakini bado ilikuwa imejitutumua na kukomaa kweli kweli. Nilimwona akiwa anataka kutoa mkono wake kwa haraka, lakini alizuga kidogo asionyeshe mshtuko na kusogeza mkono pembeni. Siku ya leo imekuwa ni nzuri sana, nilimwambia vile Sumaya, na kwa moyoni mwangu nilikuwa natamani kuaga na kuondoka ili kusudi kuepukana na hasira za Richard. Maana kama ni waini mbona tungeenda hata kununua sehemu nyingine na tukanywa. Hasi ni rafiki yangu bwana, lazima apafurahia vizuri tu hapa. Maana wakati naanza ujenzi wa hii nyumba nilikuwa namsimulia kila kitu. Alizungumza vile Sara kwa sauti ambayo ilionekana wazi kabisa kwamba ilikuwa imechangamshwa na pombe. Ndio halafu nilisahau kuwapa hongera kwa ujenzi, maana hii nyumba ni nzuri sana. Alizungumza vile Sumaya kwa sauti ya kiudadisi hivi. Hii nilijenga mimi mwenyewe. Kwa hivyo sasa hivi tunajipanga ndo tujenge nyumba ya pamoja. Alizungumza vile Sara pasipo kujua kama alikuwa anafukua vilivyokuwa vimefukiwa. Wao ni mpango mzuri sana, kumbe kila mmoja alijenga nyumba yake. Alafu sasa hivi ndo mnataka mjenge nyumba yenu ya pamoja eh? Aliuliza vile Sumaya kwa sauti ile ile ya kidadisi, japo sasa ilikuwa imejaa pongezi nyingi kweli kweli. Hapana. Huyu mwenzangu hajabahatika kujenga nyumba yake, alijibu vile Sara. Nadhani hapo Sumaya alipata jibu la kile ambacho alikuwa anahitaji, ni kwamba licha ya majivuno na majigambo kwamba Richard alikuwa anajenga nyumba yake huku kwa Matiasi, lakini nyumba haikuwa ya kwake, kumbe ilikuwa ni nyumba ya mke wake Sara ambaye alijenga wakati wa uchumba wao, na huku Sumaya alikuwa anachangia ujenzi huo. Saa 5 za usiku tulikuwa tumeshamaliza chupa mbili za waini. Ni sawa na kwamba kila mmoja alikuwa ameshakunywa chupa moja. Uchangamfu ulikuwa ni mkubwa mno muda ule. Sumaya alikuwa anajiachia sana kwangu, na kama ungetuona wakati ule ungesema kwamba Sumaya alikuwa na mke wangu kabisa. Yani ile kujiegemeza kwenye bega langu, kuweka mkono begani, hata kuchezea mikono yangu akiwa analaza sehemu mbalimbali za mwili wake. Na mara kadhaa nilikuwa nimeshagusa matiti yake kwa bahati mbaya na kuzidi kuniweka katika hali ya utata ya matamanio. Ni wazi kabisa Richard iliyohiumbiza hakupenda kabisa matukio kama yale yote. Nilikuwa nimeshamnong'oneza Sumaya mara kadhaa kwamba tuage na kuondoka, lakini hilo hakulijali kabisa. Ndio kwanza alikuwa anazidi kuniongezea waini kwenye glasi, na kwa maongezi yake na Sara yalikuwa anazidi kukolea tu. Sisi wenzako tumeamua kujenga kwa pamoja tu. Hatukuwa na wazo kama hilo, lakini tukijaliwa tutajenga nyumba nyingi zaidi.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Sumaya ambayo kiukweli sikuwa nimeyazingatia kabisa, kwa sababu hata wewe msikilizaji unajua kabisa kwamba hizo zilikuwa ni porojo tu. Nadhani mpaka sasa hujajua sababu ya mimi kuamua kukusimulia kisa hiki. Basi endelea kusikiliza ili kusudi ujue. Na wakati huo kumbuka kwamba nimeshawahi kumsimulia Sara kuhusiana na kisa changu mimi na Sumaya na kunyakuliwa kwake na mwanamke mwingine kabla sijamueleza kwamba nilikuwa nampenda. Ni kwamba tukiwa tunaendelea tu kunywa waini sasa, tukiwa tunakunywa chupa ya tatu ya waini huku Sumaya akiwa anaonekana kulewa zaidi, nikamwona Richard akiwa anaanza kunikonyeza kwamba tusogee pembeni kusudi tuzungumze. Mwanzo nilikuwa nahofia pengine mke wake yani Sara angeona ile ishara, lakini nikamwona Sara kama vile hakuwa na mpango kabisa na mume wake Richard, zaidi alikuwa busy tu na Sumaya wakiwa wanazungumza hili na lile. Kwa hivyo kutoka wakati ule Hansi yupo kwenye daladala mlikuwa pamoja? Aliuliza pale Sara kwa sauti fulani ya kama mtu aliyekuwa anapenda sana uwepo wetu pale nyumbani kwake. Yaani wakati ule ndio ulionifanya kwamba nitambue kuwa Hansi ndiye mwanaume bora kwangu. Alinisaidia kila kitu, kuanzia kula kwangu, furaha yangu, hata usafiri pamoja na usalama wangu wote. Unajua hata babangu alikuwa analitambua hilo na alikuwa anaweza kuniacha tu mikononi mwake akiwa hana hofu yoyote ile. Hata ada ya mwisho kule chuo akanilipia yeye, na vinginevyo nilikuwa narudia mwaka mzima kule chuo. Alizungumza vile Sumaya kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa majivuno ya kujivunia mimi. Ungesema kwamba labda ni kweli kabisa kwamba Sumaya alikuwa na mwanamke wangu. Hata mimi mwenyewe kwa kutambua kwamba alichokuwa anazungumza kilikuwa na ukweli ndani yake, nadhani hata Richard alikiri hilo katika moyo wake, japo lilikuwa linamuumiza kweli kweli, maana nilimwona akiwa anakunja uso na kubetua midomo kwa dharau hivi. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa amependa maongezi yale, hasa yale maneno ya Sumaya aliyokuwa amezungumza. Nikaona sasa hapa inaweza kuwa ni msala kwangu na kukumbusha tu kwamba huyo jamani mwanajeshi huyu, na mida ilikuwa inazidi kusonga, ilikuwa inatimia saa 6:30 za usiku mida hiyo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.